Habari asubuhi popote pale ulipo, uko sawa? Umeamka shwari? Kama umeamka ukiwa na matatizo matatizo ya hapa na pale, usitie shaka, huo ni ubinadamu na lazima kila mtu apatikane na changamoto. Kama wewe hujapatikana na changamoto, basi wewe ni binadamu mwingine ambaye ni so so special. Lakini kama binadamu lazima upatikane na changamoto ya hapa na pale. Na hivi punde basi tutaanza Kisa Changu, maanake kila siku ya Ijumaa ni Kisa Changu kwa muda wa saa 1. Njeri tayari ameshafika hapa, ako na stori nyingine ya nguvu nguvu sana ambayo atatujuza hii leo, mpaka yuko na foundation yake, sio eh? Kwa hivyo atatujuza ni gani na ni kwa nini hasa akafikiria jambo kama hilo. Njeri Kabiru yuko hapa katika KBC Radio Taifa, lakini ni baada ya kitambulisho ndio tutaanza mahojiano yetu. Tukianza tunaenda moja kwa moja hadi hapo mwendo wa saa 6 kamili. Good morning.
Nikienda shule nilikuwa na shiko na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried. Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
Wewe mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Haya, kitambulisho ndicho hicho hicho. Kitambulisho kikishaisha tu hivyo, jua tunaanza mahojiano yetu ya Kisa Changu. Karibu sana Njeri Kabiru.
Asante sana.
Nimepata hiyo jina.
Nimepata jina ni Njeri Kabiru.
Karibu sana ndani ya Radio Taifa.
Asante.
Nilikuwa nakutarajia siku ya wiki iliyopita, ukaniambia kidogo ulikuwa umeshikika, nikakwambia haina shida. Bora tu tuwe na uhai, tutapatana tu siku moja uje uelezee.
Yeah.
Unajua Kisa Changu ni kumuencourage yule ambaye anakusikiliza. Labda pia anapitia shida kama ile ambayo umeipitia, ajui ata overcome vipi hiyo shida. Sasa labda utueleze Njeri Kabiru ni nani, ametoka wapi, alafu sasa mengine yanafuata tu mdogo mdogo.
Kama vile umesikia, kwa majina ni Njeri Kabiru.
Yes.
Nimezaliwa Dandora. So hapa tu nai.
Hapa tuna hii.
So wase wa dimu wasalimia na waambia wase huko ni home. Nimezaliwa na nimegrow up in Dandora.
Dandora.
Nimeenda mashule nyingi kule Dandora.
Yes.
Kwa hivyo shule yoyote yenye itasema mimi ni alumni.
Uko ni alumni.
Amini mimi ni alumni.
Kwa nini unaenda shule nyingi? Mbona unaenda shule nyingi?
Nimeenda shule nyingi Dandora.
Kisa kulikuwa na sababu ya kwenda hizo shule nyingi.
Ya kwenda shule nyingi. Ni matatizo tu za maisha tukigrow. Unajua free education imekuja juzi juzi.
Kweli.
Ile wakati ilikuwa ni unalipa fee, eh?
Pesa lazima.
So of course fee ikiwa nyingi huku unasonga nyingine na unasonga nyingine na baadaye unajipresent nilienda school, groups of schools.
Nyingine. Shule. Sasa hiyo hapa kuruka hapa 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 ndio group of schools.
Groups of school, eh.
Hiyo ni nzuri sana. Na watu wao wanasema kwamba eti ukigrow kule Dandora kidogo kuna tabia ambazo si nzuri ikilinganishwa na maeneo mengine. Ni ukweli ama ni msemo tu wa watu?
Nafikiria kila mahali kuna culture, kila mtaa iko na culture yake, mazuri na mabaya.
Yes. Yes.
So mimi ninamwanga kusema mazuri ya Dandora.
Yes.
Dandora imetoa stars, imetoa watu wakubwa.
Kweli.
Uliza kina Juliani, uko fulani, Njeri Kabiru.
Wako huko. Kwa hivyo Njeri Kabiru pia ana jina lake ambapo ndio tutajua leo sasa.
Ana jina lake. Dandora as much as kuna mabaya, pia kuna mazuri.
Mazuri yake. Maanake ukisikia hiyo jina D kidogo, huwa sisi ambao yani hatukukulia Nairobi kidogo huwa tuna mshtuko fulani.
Mnatetemeka. Kuja nikutembeze, utatembea na simu yako ikiwa sawa.
Iko sitapigwa ngeta.
Hautaibiwa. Nikiwa na wewe tuko sawa.
Lakini nikiwa peke yangu.
Ukiwa peke yako shauri yako. Mungu na wewe akusaidie.
Wewe mwenyewe na Mungu wako.
So huko ndio nimegrow, huko ndio nimegrow na sister zangu wawili, mama na baba.
Sasa. Naam. Oh, mmezaliwa masista watatu?
Sister watatu.
Oh, yes.
Kuna watu wengi wakipatana na twin wangu wanashinda wakimuita Njeri Kabiru.
Oh, una twin wako? Twin wako.
Nina twin.
Oh, ama hata saa nyingine naona twin wako nafikira ni wewe.
Unafikiria ni mimi?
Na hebu tueleze ku grow na twin ikoje?
Ni mzuri, Ingawa society inafanya msikie ni kama kila saa mko kwa competition juu wanawacompare kila saa.
Yeah.
Comparison ilikuwa wewe huyu amefanya hivi, hujafanya hivi, wana expect mkuwe ni kama nyinyi ni robot, ni kama mnafaa kufanya kitu moja nyinyi wote at the same time.
Yes. Wote, Na sivyo hivyo.
Tuko personal, kama sasa tunafanya vitu tofauti sana kwa maisha.
Yes. Wewe uko kivyako, yeye pia yuko kivyake.
Yako kivyake. Personality ni tofauti kabisa.
Yes. Lakini ni raha, ina raha.
Ni raha. Ni raha sana.
Kwa hivyo nyinyi ndio wakubwa ama yule mwingine ndio mkubwa?
Sisi ndio wakubwa.
Alafu sasa ndio mwingine. Haya tuelezee, manake uko kwenye mitandao yani kila saa. Nikasema huyu ambaye yuko kwenye mitandao kila saa ana story huyu. Na hiyo story lazima tuichambue vizuri hapa kwenye redio. Ni nini ilitokea kwa Njeri? Labda utuelezee step by step, bila haraka hapa, hata usiwe na haraka, hapa ni nyumbani.
Step by step. Ni nyumbani na tuko na 1 hour.
Na tuko na whole hour.
So kama vile nimesema kugrow Dandora, It is si environment easy sana.
Dandora, yes. Kweli.
It's quite a hard environment pia kugrow around.
Yes.
Nashindanga nikianza na picture nikigrow around Saturday na Sunday kulikuwa na nduru mbili. Kelele.
Ya nini?
Kama moja si ya mwizi, ingine msichana anaolewa. Kuna kuolewa.
Kama si ya mwizi ni ya msichana kuolewa. Kulazimishwa ama?
Hapana, ilikuwa ni every Saturday hakukosi ka function.
Kafanga kasherehe.
Huko ndio nilikuwa naenda naona watu wamevaa high heels, wamepaka lipstick.
Yes.
Nimetoka ghetto naona hiyo ni kitu ya maana sana. Na pengine gari moja mbili tatu, alafu natamani hiyo maisha naitaka.
Kweli. Kweli na nyinyi hamkuwa nayo.
Hauna hiyo maisha.
Kweli.
But at the same time nimegrow environment yenye msichana kupata mimba ama kuolewa ilikuwa ni kitu ya kawaida.
Ilikuwa ni kawaida tu.
Ilikuwa ni kawaida tu.
Haikuwa ile eti we hapo mzazi venye atakushambulia na majirani.
Ilikuwa ni kitu ya kawaida.
Kawaida.
In fact, msichana alikuwa akipata mimba akiwa mdogo, watu wanaharakisha sana kuhakikisha ameolewa ndio ikae ni kitu imefanyika vizuri.
Naam. Hata under age. Hey, under age.
Naongelea mambo ya under age, siongelei mambo ya 18, naongelea mambo ya teen.
18. Ay, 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 ay.
So hiyo ndio environment nili grow nayo.
Grown up.
So and for me nilipofika form 4 pia nikajipata niko hapo. Nikajipata niko hapo kabla sijamaliza form 4 nikajipata niko kwa hiyo situation.
Kabla hujamaliza sasa. Yes. Situation.
Na nikapata mtoto wangu. Same same category, nikaolewa.
Ukaolewa?
Nikaolewa.
Kwa hivyo nduru ilitokea, nduru ya harusi.
Kukuwa na nduru ya harusi lakini niliolewa.
Uliolewa na huyo baba mtoto.
Niliolewa. Alafu nikakaa hapo kama miaka 2 3, then niliamka asubuhi moja nikajiuliza nini nimefanya na maisha yangu.
Hey. Yangu, bado mi mtoto na future.
Bado mi mtoto ndio nimeanza. By the time unafika 21 akili inaanza kufikiria kama mature person. Unaanza kujiuliza, was this the right thing?
Kweli, kweli.
Hii ndio kitu yenye nilikuwa nafaa nifanye.
Fanye.
Juu ile wakati uko na utoto hata ufikiri na umegrow kwa hiyo environment ime influence life yako.
Unaona ni kawaida, sio?
Unaona msichana akuolewa.
Kweli.
In fact msichana alikuwa akiolewa unaona ni kama maisha yake inabadilika
Eti sasa ni kama ambaye yuko vizuri zaidi.
vizuri zaidi. Ilikuwa inanionyesha hiyo ndio achievement ya maisha ya hali ya juu. Na nilipofika hapo nika realize nimeanguka.
Yes, kweli. Baada ya miaka miwili.
Miwili ikielekea mitatu hivi.
Mtoto hata ana grow grow sasa hivi.
Ana grow hata anatembea.
Kweli.
Hapo nikajiambia hapa sijafanya kitu ya maana.
Na kabla tujaendelea, Njeri, wazazi walichukuliaje hilo jambo?
Mamangu alikuwa very supportive. Namshukuru mpaka wa leo. Alinishikilia, alinisupport.
Yes.
Ingawaje kuna kitu moja hata babangu alikuwa anashinda akiniambia, nenda shule usome, tutachunga mtoto. Alafu ikifika wakati wa kuolewa, huyu mtu atakuja officially akutoe nyumbani.
Naam. Lakini sasa hiyo wataka kusikia kweli?
Utoto.
Mtoto, yani wao ni kama ambaye hawajui kile wanachoongea.
Hapana, nilikuwa hapana. Alafu pia nilikuwa sitaki mtoto wangu agrow kwa environment ya Dandora.
Hapana.
So nilikuwa naona the best way ni kuolewa ndio nitoke kwa hii environment, niende na pia mtoto wangu akwe na different environment.
Yes, yes.
Juu pia nilikuwa na recognize kwanza hiyo environment ilikuwa imeni affect. So sikuwa nataka i affect mtoto wangu.
Si nzuri mtoto.
But
Na huyo jamaa alikuwa yuko well off, alikuwa yuko sawa.
kwa kulingana na macho yangu hiyo wakati na utoto.
Alikuwa anafanya fanya vibarua barua. Oh yes.
Alikuwa anaona ako sawa.
Sawa, kweli.
Alafu kama umetoka nyumba tuseme iko na 2 rooms, uende nyumba iko na 3 rooms, unaona ni kama ni kitu ya maana, lakini ni juu haujaenda ile yenye iko na 11 rooms ukarealize haya, kumbe kuna bigger than this.
Three, unajua ni kweli, kweli kabisa. Room.
Hiyo ndio nilikuwa kwa hiyo environment. So wakati after 3 years nikajiuliza,
Mimi Njeri.
Nilikuwa na kwa leader nikiwa shule, nilikuwa na leadership. Hata nikienda mahali unaona watu wana recognize I'm a leader.
Yes, kweli.
Nikaanza kujiuliza hiyo imepotelea wapi?
Kweli, maanake itapotea tu.
Itapotea. Alafu kwanza ukianza kukanga tu, we ni kazi yako ni kuchunga mtoto.
Nyumbani.
Akili inakuwa ndogo, haifunguki, hakuna kitu ingine unafikiria.
Kweli. Kweli. Kweli.
Hapo ndio nilianza kufikiria hapana, this is not me. And I was just 20, 22.
Hapo wewe ulikuwa 22.
22, 23, mtoto.
Bado tena, bado mtoto, bado mtoto.
Nikaangalia kama nataka kuishi miaka 120. Si nishatumia 20?
Hapo.
100, sasa nitabaki bado kwa ile ile situation. So na kulikuwa na other factors zenye mara nyingi mimi nikienda kwa hizi nini nasema siongelee juu ya kuprotect mtoto wangu.
Haiwezekani.
Kulikuwa na other factors zenye zilifanya nitoke kwa hiyo ndoa na nikaanza maisha na mtoto wangu,
Factors. No, ikawaje? Ikawaje? Maanake sasa yule pia naye anajua kwamba tayari mimi nishaanza familia.
familia,
Yule mwanamme kumuondokea haikuwa vita.
Kumwondo ilikuwa na vita vingi, lakini saizi imekuwa miaka 10 na miaka 10 baadaye, it was worth it.
Maanake we hingi.
Haikuwa kitu rahisi for both parties.
Rahisi, yes. It is rahisi.
Haikuwa kitu rahisi, na especially kwa African context hatuelewi even co-parenting, hatuelewi
Hatuelewi. Ina maana yani ukishatoka na mtoto wako wewe ndio utamshughulikia na kila kitu.
exactly. Na pia mwanaume in an African setup, most of the time akisha kuoa inakuwa wewe ni kama property yake, hawezi make a decision as a woman.
Yes. Kweli.
Kwangu mimi hiyo haikuwa, nilikuwa nasikia hapana, nilikuwa nasikia nataka mabadiliko kwa maisha yangu, kwa maisha juu maisha yangu ina affect mtoto wangu.
Yes. Kwa maisha yako. Kweli.
So hiyo ndio ilifanya, hapo ndio change ilikuja.
Utoke. Ilikuja.
Change ilikuja. Siwezi ongelea mambo mingi yenye yalifanyika juu kwanza nishapona, sina kitu ya, sina sina, hapana.
Kidonda, nataki kurudi huko, kurudi Misri hakuna haja.
Na kitu ya pili pia mtoto wangu baadaye anaweza kuja akasikiza hizi maneno zikamu affect.
Maneno, maana ni mtandao.
So as ni mtandao. So ikikuja kwa mambo ya baba mtoto, mara nyingi naambianga watu it is what it is.
Nyingi. It is what it is.
It is what it is. Na tunasonga mbele.
Sasa
Lakini hii jambo unaona ilikuja ikazaa jambo mzuri, ilikuja ikazaa kupitia, ilikuwa mambo magumu, lakini
lakini ikaja ikazaa kitu kizuri.
nilipotoka nilienda nikaishi ka room peke, like kanyumba.
Sasa ndio kwa nataka nikuulize, je, ulirudi sasa kwa wazazi na that ulikuwa labda na income ama ilikuwaje?
Mamangu aliniambia nirudi, nikakataa. Kumbuka environment ya Dandora ndio nimekuwa nikipotea, so nilikataa kurudi nyumbani, nikaenda nikakodesha bila kitu, nikaanza na nguo kwenye gunia.
No, ni ukweli. Kodisha. Bila jamani, kwa hivyo mtu akikuona hivyo asifikirie eti kwamba uliamka tu ukawa hivyo.
Hapana, ni ndefu.
Safari ni ndefu.
Nikaenda nikakodesha, nikatafuta majamaa, nikawambia mimi nitakuwa nikuja kwako na kufulia nguo na kupigia pasi na kupikia chapati.
Yes.
Chapati zangu ni za kukauka pale katikati.
Kati. Sasa hiyo chapati ya kukauka katikati unalipisha shilingi ngapi?
Sasa hiyo service yote ya kuja kufua nguo, kuosha nyumba, ni kupikia chapati ilikuwa 1,000.
Kwa chapati.
So nikatafuta majamaa, nikakuwa nikifanya hivyo, na hiyo pesa ilikuwa ya kupeleka mtoto wangu shule juu alikuwa shafika umri wa kuenda shule.
Unaona hiyo, yes. Shule, kwenda shule miaka 3 4 hapo.
Na juu sasa mi na babake tunavutana vutana, hatuelewani, hata kuelewana mtoto ataenda shule gani, hii ndio fee tutatoa, hakukuwa hayako.
Yes. Hayo mazungumzo hayako.
So mi nilienda tu nikaanza nikatafuta shule karibu, nikaongea na mwenye shule nikamwambia mimi siwezi kulipa per term, lakini naweza kulipa per week.
Yes. Kila wiki naleta kitu.
Kila wiki nalipa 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 mpaka nimalize.
Unaona?
Juu pia nilikuwa na ndoto, nilikuwa natamani mtoto wangu aende shule mzuri, shule yenye itampatia foundation yenye mimi mwenyewe sikupata.
Nzuri, kweli. Akupata. Ni kweli kila mzazi ana ndoto hiyo.
Ana hiyo ndoto, na hiyo wakati kwanza nilikuwa nimemweka dreads.
Ako na dread kama hizi zako.
Juzi ndiye amenyoa.
Yo, Namuona dota wako.
Juzi ndiye amekuwa amekomaa akajisikia kwamba mi ndio nilimmekia decision akanyoa.
Wacha yanyoe.
So nikampeleka tu shule mzuri, mwenye shule na tudredi twake.
Na tu dread twake. Kakionekana yani mtu hawezi jua kama mamake ana hustle.
Imagine, imagine.
Yes,
Kwanza hiyo wakati nilikuwa nampeleka shule na matatu, ilikuwa ka distance Si nini.
Kadogo.
Alafu tukitembea penye kuna vumbi, namweka kwa mgongo yangu, namwambia ndio usionekane ni kama tulitembea.
Tembea, wacha kwa mgongo, imagine bana.
Wacha nikuweke kwa mgongo. Ndiende asikie kama wale watoto wengine.
Unaona venye kina mama wanajitolea kwa watoto wao, Njeri. Sisi kina mama bwana.
Yeah, so nikahustle hivyo.
Mkahaso livo.
Nikafika mahali niko na nafua nguo asubuhi, by saa 8 niko free.
Uko free, yes.
Nikaingia marikiti, nachukua gunia vitunguu na gawagawa 50 50, naenda nauza.
Yes. Unauza.
Sasa niko na hiyo biashara ni mzuri mpaka kakitu, mpaka wakati kulikonyesha.
Pia ikawa inakuletea kwa kitu kazuri.
Wakati kulinyesha nikarealize ya bei ya kitunguu inaenda
Ina ikipanda.
haupati profit. Sasa unauza tu ku maintain clients, lakini hauzi kwa sababu ya profit.
Ni kweli. Yes. Kwa hivyo profit hakuna.
Hapo saa zingine kuna wakati na ni kila biashara kuna wakati wa profit na kuna wakati wa ku maintain clients.
Nama ni kidogo. Kweli na wa hasara. Clients wako, yes, kweli.
So nikaendelea hivyo. Mtoto akamaliza kindergarten na akaenda primary.
Yes. Mtoto ana grow tu.
Ana grow, akaenda primary. Ikafika mahali after kitu miaka 5 nikareach out, tukakaa chini na babake, tukaagree kwamba aone mtoto ni wake.
Yes. Yes. Ni wake kweli, uweze mnyima.
Siwezi mrudisha kwa tumbo yangu nibadilishe hiyo mbegu, siwezi.
Kweli. Kweli.
Na mi nilikuwa nataka mtoto akuwa akijua kwamba ule ni babake.
Uweze, Ni babake.
So tukaagree. Kuna zile siku nakuja namchukua, wanaenda mpaka waleo wako na hiyo
Wanaenda. Hiyo kwa bond.
relationship wako nayo, of which nafikiria most of African, sisi especially Kenyans, ukishakosana na mtu unacha makasiriko yenu iende mtoto.
Mpaka yani hauwezi kuja kuona mtoto, hata kumchukua uwezi. Sasa ndio ni kweli sisi tuko hivyo.
Huwezi.
So
Na pia hiyo wakati 20, ilikuwa kitu 2013, juu nilianza maisha bila kitu,
Yes. Bila si ndio, yani ndio hivyo mambo ya kufulia, kupikia.
kufulia nini, nikaanza, mtoto wangu alikuwa anashinda akiniambia, "Mama, kwa nini sisi hatunanga meza? Kwa nini sisi hatunanga nini?"
Jamani. Akienda kwa wenzake anapata hivyo vitu, yes.
Na nilikuwa nasikia vibaya sana. So siku moja nikaona taya hapo nje, nikachukua nikatengeneza meza 2013.
Meza, Yani wewe ni hustler.
2013. Rafiki yangu akaja akaiona. I think alinunua juu ya huruma. Aliniambia ni mzuri, lakini mimi nikiangalia hivi
Ukajua hii ni huruma.
aliona huyu rafiki yangu hii ni shida nyingi sana.
Na wakati huo, by the way, Njeri, wakati ukipitia nani hiyo sasa, unajua hizo ni shida.
Yeah.
Marafiki walikuwa wapi wale ambao ulikuwa nao kule D? Walikuwa wapi?
Kwanza nilipoolewa nililose marafiki.
Marafiki, aha.
Juu unajua rika yangu hawajaolewa, so una lose hapo marafiki.
Hawajaolewa, naam.
But baada ya hapo nilipata marafiki.
Yes.
Wakati wenye tulikosana ilikuwa for my well-being, health yangu, niliamua kudetach from everyone,
Yes. Ukasema tu acha nipambane na maisha yangu kweli.
nipambane na maisha. Juu ulikuwa unapatana na mtu anakuuliza, "Uko sure hiyo kitu imeisha?"
Ah, jamani, nyuma.
Unaona, anakurudisha nyuma. Ama hata useme baba mtoto akipiga simu unataka kuongea na mtoto, anakwambia, "Ah, wewe utarudi."
Ah, sasa hapo pia.
So nikaanza kuona hii ni torture. So mimi kwangu nilidetach na kila rafiki, na juu nilikuwa nishaamua nataka mabadiliko kwa maisha yangu, hiyo ndio nilifocus nayo.
Na kila mfiki Maisha yako. Yes.
Nilifocus, nikapata marafiki wengine wapya, na pia nikapata marafiki wamepitia kenye nimepitia.
Wengine wapya. Napitia,
Ilikuwa much more easier sasa wao kunielewa.
Na huyu twin sister yako na huyu sister yako mwingine walikuwa
Ah, walikuwa na mimi. Familia yetu ni wamekuwa hapo.
na wewe.
Wacha nikwambie, familia hata dada na dada wakikosana, usiingilie.
Maanake hao wamezaliwa tumbo moja.
Unabakingi hapo katikati.
Peke yako.
So dada, familia yangu ilisimama na mimi, ilisimama na mimi penye wangeweza.
Ikasimama na wewe. Kweli. So step by step meza ikanunuliwa.
Meza ikanunuliwa 2014. Nikaanza kutengeneza, najipata natengeneza natengeneza sasa meza na vitu za taya nikiuza.
Watengeneza nini sasa? Ukiuza.
Hiyo ilikuwa third. Niko na nguo, niko na nguo na niko na kutengeneza meza.
Uko na vitunguu? Na meza. We?
So nikaanza hivyo tu polepole, hata sikuwa najua costing ama anything, lakini kama una kitu, kama mtu anataka kitu kwa moyo wake, unaweza ipata, unaweza ifanya.
Ni Unaweza ifanya.
Ndio mtu mmoja akaniambia siku moja, "Hebu enda kwa YouTube utapata ideas hapo."
Yes.
Ah, nikaenda YouTube nikaona immediately, nikaanza, nikatengeneza page yangu kwa Facebook, Njeri Kabiru, nikaanza kupost vitu hapo between 2014 to 2017.
Yes. 2017.
Hapo kwanza 2017 hapo ndio breakthrough yangu ilikuja na mambo ya hizi vitu natengeneza na mkono.
Ilikuja
So nikaanza kando na taya na natengeneza decorated chupa, naekelea kwa taya, nikaanza kukata chupa, natengeneza chupa ya kunywa maji.
Maji, ehe. Wa.
Hapo na hapo nikapata kuna organizations zinaniita niwafundishe hiyo skill.
Hiyo skills, ehe.
Hapo ndio ilikuja.
Yes.
Hapo ndio ilikuwa turning point ya maisha yangu.
Ya maisha yangu,
Nikaanza kufeel it was worth kenye ilikuwa ndani yangu, ilikuwa kitu iko uhai.
Basi tukirudi sasa ndio utatuambia kuhusiana na hiyo breakthrough, lakini kusema ule ukweli, Njeri, maisha hayakuwa rahisi.
Haikuwa rahisi hata wa leo. Nikinyamaza niangalie hivi nasemanga pillow yangu na Mungu wangu ndiye alijua machozi yenye ilimwagika hapo.
Nikapo,
Ilikuwa machozi mengi ya uchungu. Na pia kuuliza Mungu kila siku.
Mbona mimi?
Yeah. Ama nimesikia watu wengi wakisema mbona mimi, lakini si ubadilishe tu.
Maisha yangu,
Unipatie testimony ambayo nitendanga naambia watu kuna Mungu na anabadilishanga.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa ombi yangu ya kila siku.
Maanake saa nyingine Njeri unaweza sema kwamba yani unaweza omba Mungu mpaka ukafika yani kikomo. Unaona akubadiliki chochote.
Mwisho. Mwisho.
Kulala njaa.
Kulala njaa. Na wacha nikwambie, kama mzazi, kama mama, utaamka uko na chakula kidogo, uamue, he, ninaona niko na maziwa hapa nusu na kaunga, wacha nipikie tu mtoto akule, mimi nita survive.
Yes. Ni ya mtoto. Mtoto. Mimi ni survive, ni mtu mzima.
Mtoto akienda mahali na watoto wengine alilie kitu, unaona niko na 100 kwa mfuko, lakini wacha nitoe ndio nimpatie pia pride kwamba ako na mama.
Na mama bwana.
Na ukumbuke tumeanza nyumba empty.
Kweli, umeniambia magunia. Ilikuwa magunia.
Ni nguo ndio zilikuwa kwa gunia, nyumba ilikuwa empty.
Kwa gunia.
Nakumbuka mtoto wangu usiku alikuwa analia na juu dirisha iko sina curtain na ninaishi huko juu kabisa, so light inakuja direct.
Kate,
Mtoto wangu alikuwa ananiambia, mama, watu wataingilia hapa watuibe, watu uone.
Watu ibe, watu one, alikuwa ashaanza kuongea kweli.
Alikuwa mkubwa.
Mkubwa.
So maisha hapo ilikuwa maisha si rahisi.
Si rahisi, si rahisi.
Si rahisi. Alafu kwamba emotional aspect, mental aspect ya hiyo situation, uko na stress na unajaribu kuhustle na unasikia ni kama unagonga mwamba.
Naam. Aspect. Bwana. Mwamba.
Kila saa ukienda tu kuinuka hivi unasikia ni kama maisha yako imetengenezwa tu irudi chini.
Chini. Kwa hivyo saa nyingine unaweza sema kwamba unaweza toka ndani ya nyumba urudi hata bila peni. Saa nyingine.
Saa zingine kwanza huyo wakati wa kuuza kitunguu, wakati tuseme season ni hard na kitunguu imeenda juu juu, kukiwa na maji sijui wauzi nini, unaenda unanunua bei ya juu, ukikuja ukijaribu kurepackage unapata hasara.
Hai, Nini, Hasara.
Lakini sasa juu kitena kuna wakati itabadilika bei, unataka tu uendelee kuuzia wale customer ndio wasipotee.
Wasikutoroke, kweli.
Na pia wale customer wa kufua nguo, unaenda unapata umefulia mtu nguo, mara nyingi ilikuwa ni mabachelor.
Yes. Yes.
Na nimewachaji juu najua nguo zao kwa wiki si nyingi na si wacha uende upate nguo za warembo hapo ndani.
Nani? Walikuja na warembo wao, sasa nguo zimeachwa pale.
Wote. Mpaka kuna mwingine nilikuwa naona ni kama ameenda ameambia jirani wake, wewe nipe nguo na zangu ndio tumweke.
Ai, jamaa, ndio upate hiyo 1000.
Na utafua ndio upate hiyo 1000.
Kwa hivyo kwa alikuwa unafua weekends peke yake.
Ni weekday.
We, so, kwa, yes.
Agreement yangu ilikuwa wewe unaniachia kifunguo. Juu sikuwa nataka kwenda huko wakiwa.
Wakiwa yes.
So niachie kifunguo, na wengi nilikuwa na make two your agreement. Uniachie kifunguo, mimi nikuje ni clean, alafu nikupikie chapo, nikimaliza nitapatia Masai
Alafu nikupikie chapo. Chapo. Funguo yako.
funguo yako. Hiyo ndio ilikuwa agreement yangu. So mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi Monday to Friday.
Yes. Na sasa kwa siku ulikuwa unafanya kama nyumba ngapi? 2 3?
Mbili tatu, mbili tatu. Mara nyingi utapata mwingine atakwambia kuja, alafu atakwambia kuja after 2 weeks. Kuja after, unaelewa? So ilikuwa up and down, lakini sikukosa consistent like at least 3 people.
Ya kweli. People,
Na hii 3 people yote ilikuwa inaenda kwa school fees.
School fees, mtoto yuko shule.
Kumbuka per week lazima nipeleke school fees.
School fees, Na kodi ya nyumba sasa.
Kodi ya nyumba sasa hapo ndio kitu.
Na nyumba ilikuwa ni how much sasa hiyo?
Hey, nyumba ilikuwa around 13,000.
13K. 1300 ama 13K?
13K. Si kwenda kwa nyumba ndogo.
Oh, kwenda.
Si kwenda kwa nyumba, hata kama ilikuwa empty.
Au kujishusha yani.
Sikujishusha, nilikuwa like bado nang'ang'ana ile lazima nikae hapa. So sikujishusha.
Na hiyo 13K nje ilikuwa inatoka wapi? Maana si pesa kidogo kama hauna kazi nzuri.
Si pesa kidogo. Sasa hapo nilikuwa kama si uzimeza.
Nikiuza tuseme hizi meza sasa nimeanza kuuza.
Kuuza.
Meza moja at least, meza zangu hata saizi kuanzia 10K mi sinanga kitu ya less than 10K kwa meza.
Yes.
So ulikuwa nikipata nimeuza meza mbili, niko na
Ah, unaona umeshalipa rent na pamoja na shopping hapo.
kabla nianze kutengeneza meza nilikuwa napata hizi nini za kufua na tafuta kila siku.
Kila saa.
Juu nikipata hiyo 5000 kwa wiki nitaweza ni shule na pia nitaweza at least kugawa kidogo ya nyumba.
Yes. Kweli tayari ni shule pale. Ya nyumba.
Kitu yenye sikuwa naweza kufanya ni kitu kingine chochote, hata kununua kijiko ama sahani, ilikuwa shule, nyumba, transport.
Ilikuwa unaishi hiyo maisha.
Hiyo transport.
Shule, nyumba, transport na chakula pale.
Mimi hata ungekuwa rafiki yangu niombe shilingi 50, nilikuwa sina.
Aki, na ni ukweli huna, sio eti ile ya uongo.
Sina, si ati ni uongo. In fact mimi ndio nategemea wewe ndio unipe.
Unipe, sio vice versa.
Si vice versa.
Kwa hivyo yani hapo kweli yani wewe yani ulijitoa kabisa yani kama mwanamme. Unajua hiyo ni kujikaza kiume.
Kujikaza ikiwa ngumu zaidi pia nalilia wazazi nawaambia ni kubaya, fanyeni kitu, wana support.
Leo wana
Jua support yao ilikuwa kuanzia mwanzo. Hata walikuwa wananiambia njoo nyumbani, njoo nyumbani.
njoo nyumba, lakini wewe kwa sababu ulikuwa umesema ile environment hutaki mtoto akuwe nayo, ukasema wacha
Na tena sitaki ile aibu. Nimeona wasichana wengi wakienda wakirudi. Sikuwa nataka hiyo mental, na hiyo ilikuwa very small perspective ama foolish perspective.
yes.
Ati nimeona mwingine akifanya kitu sitaki.
Yes.
Saizi ndio naangalianga na jembe ilikuwa utoto.
Na umekuwa lakini tukirudi sasa Njeri, baada ya kupumzika kidogo, utatueleza hiyo breakthrough na mpaka saizi yani imekuchukua vipi, saizi maisha yako yako vipi?
Na nimekoma.
Je, bado una struggle ama angalau saizi yani hata unaweza kukaa ukasema hebu nipatie baridi, nitoe yale machungu ya kitambo. Ni baada ya muda usiokuwa mrefu msikilizaji, na pia labda kama una maswali yoyote kwa mgeni wetu wa Kisa Changu Njeri Kabiru hapa, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0700176699.
Nikienda shule nilikuwa na shikwa na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried. Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
Wewe mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Nikienda shule nilikuwa na shikwa na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried. Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
Wewe mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Haya, tumerudi tena na Njeri Kabiru. Njeri Kabiru ameeleza maisha yake ya kule Dandora, na vile vile alipofika kidato cha 4 yakatokea aliyotokea, akapata mtoto, lakini na yeye ni nani? Akasema kwamba hata kama nimepata mtoto na hata kama haya maisha ni magumu, lazima tupambane nayo. Kwani wale ambao wanapambana nayo wana mikono sita, si ni mikono miwili? Wana miguu mingapi? Minne, si ni miwili?
Ni miwili.
Kichwa ni hicho hicho kimoja. Lazima tupambane nao hivyo hivyo. Karibu tena Njeri. Una inspire sana.
Asante sana.
Sasa baada, by the way, ulirudi shule?
Asante.
Nilienda shule.
Mwaka kama baada mtoto kukua mkubwa sasa.
Mtoto tu akiwa mdogo.
Yes.
Nilienda tu college, nikafanya ka diploma kangu.
Form 4 ulikuwa bado hujamaliza?
Nilienda shule, nilienda kole.
Kole.
But singeendelea juu siko na hiyo makaratasi ya form 4.
Ya form 4,
Kuna pahali unaambiwa mpaka hapa ndio.
Kweli.
So but nilifanya at least community development and social work.
Yes.
Because at the same time nilikuwa na feel like kuna mademu wengi huko nje wenye wanaweza taka vitu zichange.
Ni kweli, eh? Na hawajui wa kukimbilia.
Na hawajui. Na pia mimi si ati nilikuwa najua, ni ile kujaribu, unafinya hii button ikiwork ni sawa, isipo work unasonga hii ingine, hakuna kufa moyo, ni kung'ang'ana mpaka vitu ziwork.
Kweli, kweli. Napenda sana vile unang'ang'ana bana. Napenda sana. Si kila mmoja ana moyo kama huo, sio? Si kila mmoja.
Yeah.
Wengine wataenda pale, ameanguka ya kwanza, ameanguka ya pili, anasema asianguki ya tatu. Wacha nirudi kwa mama na baba, si wako.
Kwani mwenye alitengeneza bulb si alianguka mara 1000?
Moja.
Mara 1001 ndio bulb iliwaka.
Hapana.
Mi kama sijafikisha 5,000 sikufi moyo.
Ufi moyo, Yani na hiyo ndio inatakikana maishani. Maanake ikiwa we ni mtu wa kufa moyo haraka haraka, hautakuwa na kitu chochote ambacho utafanya. Sasa tueleze kuhusiana na ni foundation, eh?
Foundation. So ilianza kama vile nimesema 2017 nilipatanga project ya kwanza yenye nilitengenezanga chandelier kwenye club.
Ulianza vipi? Yes. Ulitengeneza hizo?
Na hizi kazi zangu nikitengeneza taya, wine, hiyo ndio ilikuwa breakthrough yangu.
Yes. Na hiyo yote unaijua tu through YouTube?
Through YouTube.
Ama
Na pia hata nikiwa mdogo nilikuwa nachora chora, nilikuwa napendanga art sana.
Art, okay, yes.
Anything creative napenda.
Unapenda,
So hata tuseme customer akiniambia tengeneza hii, namwambia nipatie siku moja. Brain tu itawaka.
Unaenda unafanya research yako vizuri.
Hata nisipofanya research, nikikaa tu hivi itakuja. Kwanza 3 am, ukiamka asubuhi saa 9 hapo fresh na kumenyamaza.
Ndio akili imechangamka.
Na hii Nairobi yetu vile inakele kumenyamaza, solution inakuja.
Kumenyamaza. Inakuja,
So nilipofanya hiyo project hiyo ya chandelier, nikasema juu election hiyo ilikuwa big ya kwanza kubwa yenye nililipwa pesa mpaka nikajiambia haya, kumbe kuna Mungu.
Yes. Sasa hiyo ndio ya kwanza. Yes. Kubwa, Ulipopesa mpaka ukasema hizi ni zangu kweli?
Nilipopatiwa check, na unajua mtu hawezi iba check, uko na vile nilikuwa nimeirusha kuificha.
Kweli. Haki.
Na sikuwa najuanga mtu, hakuna mtu hawezi chukua hiyo check.
Mpaka mtu akitembea nyuma yako unafikiria huyu ni mwizi amekuja anajua nimepata check.
Sasa hizo nimepatiwa check half half, lakini nasikia we
We, hata hiyo half yenyewe ilikuwa ni pesa nzuri.
ilikuwa pesa mzuri kusema ukweli. So after that na election ilikuwa inafanyika hiyo 2017, nikaendanga, kuna wakati nilikuwa nimesikia kuhusu Teens Challenge hii ya rehab.
Yes, yes. Hiyo 2017, Yes,
Wakaniita wakaniambia unaweza kuja kuvolunteer, kuwafundisha Kenya inafanya.
Kuongea nao? Yes.
So during hiyo period nikakaa nikawafundisha Kenya inafanya, during hiyo election.
Yes.
So 2018 ikafika. Ilipofika nikakuwa na kila saa nikiandika goals zangu nasema nataka kuwork na teenage mother, because nilikuwa nimeona kumbe maisha inaweza badilika.
Badilika, kweli.
So nilikuwa nashinda nikisema nitaongea na teenage mother. Juu nikiangalia hivi nyuma, hata nikiangalia marafiki wenye walikuwa teenage mother, watu wengi bado wanabaki pale pale na maisha yao inakuwa wana tena cycle inaendelea.
Pale pale kweli hawasongi.
Juu wewe umekuwa na hiyo maisha magumu, unaweka huu mtoto maisha magumu.
Naam. Magumu,
Mara nyingi utaachana na baba uende upate mwingine, ikuwe ni watoto maisha magumu,
Yes. Kabisa. Yani hakuna raha kabisa.
hakuna raha. So nilikuwa nashinda nikisema nataka kumekio kutengeneza kitu kama hiyo.
Hiyo, yes.
2018, 2019, kidogo kidogo ikakuwa mwaka ngumu kwa watu wengi wa biashara. 2020 COVID ikakuja.
COVID ikaja, yes.
Before COVID ikuja, mimi nilikuwa nimeamua narudi shule. Hiyo mwezi nilikuwa nimeamua sasa narudi shule, niongeze masomo, nifanye form 4, nifanye something hivyo.
Shule wapi? Masomo. Oh, kweli, Ikakuja, mambo mengi yakasimama.
Lakini kabla hata tuanze COVID ikakuja. Mambo mengi yakasimama. So COVID ilipokuja tukiwa nyumbani, nikaanza kukumbuka, juu ilikuwa wakati mgumu kwa kila mtu.
Yes. Kwa kila mtu,
Nikaanza kukumbuka, kama nimetoboa yale nimepitia, sasa hii ni nini? Hiyo ndio ilikuwa inaji encourage kila siku.
Nini? Yes.
Kwenye nimetoka ni mbali, hapa lazima tuvuke hii safari.
Hii ni nini? Ni mbali kweli. Kweli. Mto huo.
Yeah. Juu ukumbuke vitu zenye sasa niliacha kufulia watu nguo, niliacha kuuza vitunguu.
Nguo, yes, kweli. Yes.
Hii art ndio imekuwa sasa my main source of income.
So ilikuwa ni hii mambo ya kutengeneza meza nini?
Peke yake.
Yes.
Nilikuwa naziuza kwenye Facebook, nafundisha watu kwenye YouTube yangu Njeri Kabiru.
Biru,
So So nilikuwa nashangaa mimi nitasurvive aje?
Yes.
Juu kuna wenye unasema afadhali wenye wako na mshahara watapata kitu. Sasa sisi tulikuwa tunashangaa how tutapataje?
Tutapataje?
Na pengine unapata project hii mwezi, next month haupati project mpaka ingine.
Hapati, kweli.
Na hiyo wakati nilikuwa nimekaa one month bila project, nilikuwa naangalia hivi account najiambia wa
Project. We, pesa zinaendelea kuisha. Unajua sasa pesa kama ingini kutoka tu inakuwa ni ngumu.
ni kutoka tu, ni ngumu tu, na kila saa ukienda supermarket watu wanamaliza supermarket, mimi nilikuwa nafikiri naenda kufa na njaa.
Yes. Kweli. Kweli.
Yeah, so hiyo wakati nikaamka nikasema mimi sitakaa idle. Naamka naandika kitu kwa Facebook. So nikaanza kushare my journey.
Yes. Iko so hii story yako sasa.
Naamka naanza nikaambia watu I want to share my journey bit by bit.
Yes, Share.
Nikaanza kushare. Nikaanza kushare.
Ukaona watu kumbe wengi wanapitia mambo kama hayo.
Watu wakaanza kunireach. Watu wengi kwa hii nini environment yangu ya teenage mother, wengi hawa comment kwenye comment, lakini inbox ukijaa juu watu iko na lot of shame, iko na lot of perspective ya society ni heavy sana kwa a teenage mother.
Yes. Wanakuja inbox. Kweli. Kweli. Mother.
So na hiyo mwaka pia wakati kulipofunguliwa watoto wakarudi shule, hiyo wakati nilikuwa tu na volunteer kwenye kanisa yangu, sikuwa na kitu kingine ya kufanya na mimi sipendi kukaa idle.
Yes. I don't know.
So nikiwa hapo kanisa kukakuja kasichana kamemaliza class 8, kako na mtoto
Kama maskini class 8.
na lakini alikuwa amepata 368 na mtoto wa wiki 2 wake.
Amepita mtihani.
So kila mahali alikuwa anaenda kugonga mlango anaambiwa, unajua anaenda na mtoto, watu wanamza mtoto ni wako, hapati scholarship, lakini alikuwa amepita mtihani.
Pita vizuri, kweli.
Mimi kuona hii story ya huyu msichana nikaenda kwa Facebook nikashare. Si weeks before nilikuwa nishaanza kufungukia watu nawaambia nilikuwa teenage mother.
Maisha yako.
So hiyo wakati nikaenda kwa Facebook nikashare kuhusu hii story. Akapata mtu wa kumlipia scholarship until university.
Imagine, eh? Yani sio seko peke yake.
Kushare tu mpaka university.
Ushindwe mwenyewe.
Akapata, nikaambia well wishers, mtupate mtu wa kumnunulia kiatu nini, msichana wetu akaenda shule.
Kweli. Ah, jamani.
Tukapata pali pa kuweka mtoto na relative wao, akaenda shule.
Mtoto akaenda shule.
But nilipoenda kwa kina huyu msichana, kuna kitu moja nilipoingia nyumba yao ilinikumbusha sana maisha yangu.
Yako, Uliona nini huko hivyo hivyo?
Vile environment ni mimi, nilijiona mimi.
Wewe.
Alafu niko na watoto wamekataa kupatia huyu msichana scholarship juu amepata mtoto.
Yes.
Juu wanaona msichana ni mlose mwingine, hiyo ndio sentence.
Ataenda apate mwingine labda. Ni kweli.
So hapo ndio nilianza sasa foundation. Nikaanza kuona society perspective. Hakuna mtu alinyamaza kuuliza msichana kwa nini ulipata mimba.
Mimba.
Kila mtu alikuwa like wewe ulijiletea hii na utapata mwingine.
Kweli naelewa.
Nilipoenda nikauliza msichana kwa nini ulipata mimba? Akaniambia mamangu mwenye umepata hapo nje ni mamangu kwa mtaro. Anakunywa kila siku, niko na sisters wadogo, baba mtoto ndiye amekuwa akinitupatia 200 ya kupika kila siku.
Kila siku baba yao mtoto mdogo.
Huyu mwenye sasa amezaa.
Meza,
Ako na valid reason kwa nini amejipata kwa hiyo situation.
Hata kwa hiyo maanake sasa ukisaidiwa pia wanaume wengi wanajua yeah.
Hata we mwenyewe automatically unataka kuonyesha huyu mtu uko na yeye.
Ah, basi kweli kweli.
So nikanyamaza hivi nikajiambia hata mimi mwenyewe kuna vitu nilikuwa napitia nikiwa mtoto na nilikuwa na find a way ya kusolve hiyo problem.
Mdogo.
Hapo ndo unajipata na mimba.
Problem ya mimba ya kweli.
So nikaanza kusikia ai, society hai understand this. Na kama tunaweza kuexplain kwa nini mtu anaingia into drugs juu ya depression, juu ya vile amekuwa, kama tuko na hizo explanation, kwa nini tusikuwe na a reason kwa nini msichana amepata mimba?
Haiwezi. Yes.
Because that way tunaweza kucorrect hii story mapema.
Kwa hivyo kwa ufupi Njeri ni kwamba yani ni venye yani watu tumelelewa na mentality fulani kwamba huyu akinywa bangi ni sijui ni kama mtoto asikii mtukutu, huyu akipata mimba amejitakia.
Yeah. Ni, ehe. Yeah, maybe. Na saa zingine kuna deep root issues zenye mtu anajipata kwa hiyo situation.
Pale situation, kweli.
So if for example huu msichana nilipomwangalia hivi mimi nikarealize kuna deep rooted issue, kwamba kuna kitu ilifanya ajipate kwa hiyo situation.
Yes.
She was just 14 years old, unajua mtoto mdogo, lakini pengine kama mamake angekuwa anakunywa pombe anamtekea hangejipata kwa hiyo situation.
Situation. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Situation, kweli.
Sasa baadaye nikafikiria, okay, tukipata wasichana kama hao na vile wamekuwa wengi, what is the solution?
Na ni wengi.
Solution ni nini? Juu tukianza kuangalia from a negative point hatuwezi kuwasaidia.
Kweli hapo hakuna suluhu.
Alikuwa ameknock very big companies zenye siwezi taja on air.
Yes.
Na ako na marks mzuri, ako na marks mzuri, lakini alikuwa na rejectiwa 'cause ya watu kumjudge, watu kumjudge.
Yes. Mtoto. Yes.
Na if people wangeangalia behind the scene what had happened,
Yeah, And wasinge mjaji.
wangekimbia kumsaidia even more.
Kweli kweli.
So hapo ndio mi nilianzisha project foundation.
Foundation yako.
So nikaanza kuexplain. Hata sikuenda mbali, nilianza tu na Facebook na explain kwa nini
Umeanzisha hii foundation.
Na kwa nini msichana anapata mimba?
Mimba.
Nikaanza kuexplain ya watu root causes. Juu unaona msichana mwingine, but we mwenyewe kama uko na mtoto, unajuaje 10 20 years from now atakuwa in the same situation?
Yes. Ndio hapo sasa na una mtoto.
Alafu ukiingia kwa hiyo situation ndio una understand.
Yes.
Na umesha point wa mwingine, na pengine mwenye ulikuwa na point ndiye ataenda kwa CEO, anafaa kuandika wako, si hata mreject.
Ni ukweli, eh.
Unaona cycles zenye tulikuwa tuna build up on.
Na
So mimi nikaanza kuexplain watu online like causes za teenage pregnancy.
Teenage pregnancy.
So kwa hiyo campaign nikaanza kufanya a lot of campaign.
Yes.
I think wa COVID na pia 2021.
Saa hiyo tu wakati wa COVID hiyo. One, yes.
2021 was the worst year, was worst year in terms of teenage pregnancy.
Mwaka jana. Pregnancy.
Hapo ndio tulipata 1 out of 5 girls.
Watu walikuwa wengi, eh? Ah, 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 one.
Si tulikuwa no, out of 5.
Ah, yeah. Hiyo ni mbaya.
Ukihesabu 1 2 3 4 5 girls, mmoja mimba ama mtoto.
3, 4, 5, mmoja lazima awe na mimba ama mtoto, eh.
Na sasa tuhesabungi wenyewe wako tunasemanga dead mothers kuzo wamefanya abortion au tujawahesabu, tunahesabu wenye wamezaa.
Mwisho, atuhesabu, Wamezaa.
So out of hii campaign nikaanza kukuwa na reachiwa out na watu wengi.
We. Yes.
Niko huku, unapata hata msichana ameni inbox, mimi niko na mimba, sijui nitaambia wazazi wangu waje, hawajui bado, nitaenda wapi.
Niko. Wangu nini hawajui bado.
Mwingine na kuinbox, mimi nimetupwa nje. Pia kwenye nilienda ukisaidia, ukisolve one solution kwa community, ngoja 100 zinakuja,
Ah, kabisa wote wanajua hapa ndio kuna
kuna shida. So out of hii moja yenye nilipeleka huyu msichana, watu wakaanza kuni inbox.
Yes. Na seko, eh. Yes.
Mimi nilifika form 2 nikapata niko nje, so kurudi shule.
Nataka kurudi shule tena.
So mimi nikaanza kuangalia, nikaanza kusema kama msichana ako na at least 3 years outside school, huyo ni wa kupeleka kwa college.
Kweli, kweli.
So nikaanza kuwa meeting once a week, trainings, nikaanza kuwa train kazi yangu.
Trainings hizo.
Aya, nikapata pia rafiki ya art, Nikapata rafiki mmoja anakuanga makeup artist, anajitanga Esther Josephine, akaniambia, ah, naonanga ukipost about hawa wasichana, siku nikuja niwafundishe makeup.
Sasa hii yako ya art, eh? Yes. Makeup,
Nikamwambia that's a good idea. Apart from them kulearn hiyo art, watajipenda.
Kweli. Ni nzuri.
Kuna vile akijirembesha rembesha anafeelia ni mtu.
Hata ya, kweli.
Jujue society ishachukua hiyo worth, anafeel ana value.
Self esteem imeshuka.
Self esteem imeshuka. So tukaanza hivyo 2021, yes.
Hiyo 2021, yes, mwaka jana tu hiyo.
Mwaka jana tu, kwanzia hapo tumekuwa tukisukumana, so tuna train both makeup na train art yangu saa hizi, na pia tunapatananga Kiambu.
Yes. Saizi. Na sasa mnapata na wapi? Kiambu. Oh, so
Tunapatananga Kiambu and at the same
Kuna center
niko na ofisi hapo.
hapo. Kwa hivyo wewe huwa unatoka hapa tu Kiambu. Mbona mbali hivyo? Ama kwa nini ulichagua Kiambu?
Juu hiyo area already walikuwa, nilipata mtu aliniambia already kuna group of girls hapa wengi ni wanahitaji ukuje uwaone.
Wengi, Ya.
In fact niliambiwa kuja uwaone.
One.
Nilipoenda nikasikia, hawa wote kuna need ya change.
Ah. Yes. Yeah, kweli kabisa.
Already walikuwa a collective group.
Group.
So hapo ndio tulianzia.
Yes.
Lakini pia nashikananga na mashirika ma organizations zenye zina deal na teenage mother.
Session.
Tunatengeneza ka program, tunaenda tunawa train.
Yes. Naam.
So kuna hiyo partnership. Apart from Kiambu utanipata Korogocho, utanipata other places. Tunaenda tunaangalia, okay, kuna need hapa. Lakini mara nyingi naambianga kama mtoto ako na miaka 16 kurudi chini, wacha arudi shule.
Wacha arudi shule, maanake anafanya nini?
It's never too late.
Kabisa. Ni mdogo, ni mdogo bado.
Wacha arudi shule. Ni mdogo.
Anahitaji masomo.
Exactly. Na masomo inatoa ile ujinga natural.
Kweli kweli kabisa. Ile kabisa ile ambao kuna ule wa kuzaliwa lakini masomo inasaidia.
Inasaidia.
Kwa hivyo ni kwa slums mara nyingi.
Mara nyingi ni kwa slum, na pia nimepata kama for example kuna organization naungana nayo inakwanga huko Nyeri.
Yes.
Wako na shule.
Ehe.
Shule yenye ukipeleka msichana na mimba anakaa huko, anazalia huko, lakini masomo bado anaendelea.
Uko shuleni tu.
So unapata saa zingine napata inbox nyingi sana, lakini kuna zile unasoma unasikia, hii lazima nifanye kitu.
Nifanyie, yes.
So kuna wasichana kadhaa nimechukua nikafundraisia nikawapeleka shule kule.
Kule, ehe.
So tuseme mtu ametupwa nje.
Lazima umuokoe jamani.
Kila society na kila community ziko na vile zina react towards teenage pregnancy.
Yes.
Unapata watu kutoka hii region, kwanza ikiwa ni incest, unasikia mara mtoto Atauliwa, na kama si mtoto atauliwa, ametishiwa maisha.
Ametishiwa maisha, sio?
Mtoto kama huyo already ni mtoto, amepata mtoto.
Kweli. Mtoto.
Na utapata mwingine ni rape, utapata mwingine yes ni kujipata pale, lakini ni utoto.
Pale.
Mara nyingi nashinda nikiambia watoto wanasema, msichana akishalala na mwanaume hawezi kuwa ni mtoto tena.
Ni mtoto.
Niko like ni mtoto anafanya utoto. So kama kuna vile tunaweza badilisha hiyo mapema, ni kumpeleka shule.
Kweli. Mapema. Shule,
Ikiwa amekaa miaka 3 nje hana hamu ya masomo ama hizi jiorganize tena akuwe discipline, juu masomo ina need discipline, then hapo ndio vocational training inakuja.
Yes. Training inakuja, yes.
Sasa hapo ndio tunamuinvite kwa project kulingana na area yenye yuko. Kama tutaenda hiyo area tutamfikia, kama tutaenda tutamwambia kama anaweza pata njia yenye atakuwa akikuja kwetu, ni tunamkaribisha.
Yes. Yes. Namkaribisha, kwa hivyo
Na mimi si charge wasichana, hao wasichana wenye na train si charge.
yes.
Kitu yenye ni free kabisa.
Uchajeni free kabisa.
Kitu yenye naambianga ni mashirika wakiniita for example, lazima wa make sure na mimi kuna mafuta yenye itanifikisha wapi penye wako.
Ni ukweli pale, kweli, maanake unatumia gari, kwa hivyo mama
Natumia gari. Alafu pia wa Kenya wako na akili ya ukiwa kwa organization wana expect wafanye kila kitu.
Jerry, eti una pesa. Manake wanafikiria wewe uko na pesa, yani umekuwa funded nini na nini, ndio umeanza.
Sijakuwa funded bado, ndio nimeanza, and saa zingine najitolea. Cynthia, saa zingine nitapigia marafiki zangu niwaambie watu hatuna material, changeni 50 50 50 mpaka tuone material.
Kweli. Yes. Materials,
Saizi si ati niko na funding or anything, ni ile lazima uanze mahali.
Kweli. Mahali, hiyo funding itakuja tu baadaye.
Itakuja tu na itakuwa testimony mpaka kwa wasichana wenye umeanza nao bila kitu.
Kweli. Kweli. Na chochote, yes. Kwa hivyo saizi nani ni ukiitwa mahali kama Nairobi ndio unaenda, lakini sasa ofisi ni iko Kiambu umesema.
Iko Kiambu. Na unajua Kiambu ni hapa tu, nalipa 50 bob matatu kutoka town, si mbali.
Kiambu ni hapa. Ni ukweli, si mbali, si mbali, Kiambu ni hapa. Tuna wasichana sofa ni wangapi huko Kiambu?
Tumekuwa na 20, lakini pia kuna challenges. Unapata msichana leo anaenda kufulia mtu nguo, which I understand, haji.
Kwa hivyo haji.
So unapata namba inateremka, mara inapanda, mara inateremka, lakini kuna wale bado unapata consistency, na kuna wale unasemanga hawa ni testimony.
Yes. Yes.
Nimewaona wakikuja na nguo zimejaa machakula na watoto, juu wanakuja na watoto wao kwenye project, by the way.
Wakiwa vibaya. Maskini. Na sasa ukija kwenye project hivyo, lunch huwa unawa provide?
Mungu ana provide, si mimi.
Njeri naye kwa kuhepa. Hiyo umeihepa live, eh?
Ni ukweli. Lakini ni ukweli wanapata, lakini si mimi, ni Mungu. Mimi nilimwambia Mungu, mimi sitachukua inaitwaje sifa zako.
Kweli, kweli.
Juu hao ina provide.
Maanake wewe huna uwezo huo.
Sina uwezo, sina uwezo.
Yes.
Nisiongee hivi alafu landlord akuja agonge kwangu kesho.
Na tayari unaona ni tarehe 1, mwisho wa mwezi umefika.
Unaona mwisho wa mwezi. Lakini pia kuna nimefanya a lot of kuna few media wamekuwa wakihighlight kazi yangu.
Sana sana.
Unapata kuna Mkenya atakuja aseme mimi nitawanunulia material hii mwezi ama nitawanunulia lunch hii mwezi.
Hii mwezi unaona hiyo ni nzuri kweli.
So Mungu anafungua njia.
Kwa hivyo kwa ufupi unamaanisha mtu akijitolea pia hatawahi kosa.
Hatawahi kosa.
Bora usaidie, umake impact kwa yule mwingine katika society.
Hiyo ndio the greatest, ku create value.
Yes. Yes.
You can only create value by serving human beings. Huwezi create value kwa kujiongeza we mwenyewe.
Mwenyewe. Wengi wetu tuko na ubinafsi.
Unajua na kwanza hii nchi yetu unajenga ghorofa refu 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 ipite huko juu, nani atapanda?
Me, myself and I. Jamani, eh? Lakini hata kusaidia mtu mmoja, tuseme kwamba yani wewe umesaidia huyu mtu, hakuna mtu wa kuonyesha.
Exactly. Ukiangalia kama kina watu wa creator of Facebook and all that wali create value, wakaisambaza kwa watu.
Yes. Kweli.
So ukitaka ku create value hata kuacha legacy, you can only do it by serving human beings.
Human beings. Kwa hivyo wewe umejitolea yani ni kusaidia binadamu.
Na mi najua mtoto wangu na watoto wake na watoto wake hawatawahi lala njaa.
Hawatawahi lala njaa. So saa hizi unajihusisha mbali na hiyo wewe mwenyewe sasa binafsi kuhakikisha kwamba kuna chakula mezani.
Mezani.
Art ndio sasa imekufikisha hapo. Art.
Nafanya art, nafanya niko
Kwa hivyo hii umeita chandaria.
chandelier.
Unajua kutengeneza kabisa?
Najua kutengeneza. Actually kazi yangu
Hiyo unaweza tengeneza na pesa ngapi labda? Labda mtu yuko hapo nje na anataka.
wacha nianze na zenye naweza sema bei. For example, meza nikitengeneza na taa naanzia kuanzia 10,000 kwenda juu.
Na hiyo meza safi sana.
Safi sana. Tunaweza enda as high as 6, nimeuza hata 60,000 kulingana na nini mtu anataka.
Meza.
So kazi yangu ni kwenda na client ananiambia this is what I want, I go create and then give the price.
Want.
Sasa mara nyingi sinanga za pre-price, ni kulingana na Cynthia unataka nini, uniambie hivi, niende nitenge nikae Chini nifanye hesabu.
Nini, kweli.
Another thing naambianga artist na young people, impact your, get a lot of information.
Ni kweli.
Nimeenda nikasomea a bit of business management online too, nikalearn pricing, nikalearn worth yangu, value yangu.
Management. Yes, yako.
Nikiuza najua at least nimetengeneza something.
Something, kweli Njeri.
So nafanya hiyo, nafanya social media, nafanya digital content, YouTube, Njeri Kabiru.
YouTube.
So
YouTube pia nasikia inalipa kidogo.
inalipa kidogo ukiwa, it's a lot of hard work.
Hard work. Nasikia si hivi hivi.
A lot of hard work.
Lazima usacrifice. Ndio maana nakuona saa nyingine saa 10 umeamka.
Kama nimeamka na saa 9 za usiku.
Saa usiku.
Kama saizi pia tunaita watu wenye wamekuwa teenage mother, tunaanza kucollect content za teenage mother za ku encourage.
Yes.